Apokee nini?
To receive food.
Mkate, ili akuwe na nguvu za kwenda nazo safarini.
Bread so that he can have strength.
Kaa katika nafasi ambapo Mungu amekuweka, ukule nini?
Stay where God put it.
Ukule mkate.
Eat the bread.
Yes, sir.
Mwanadamu hawezi kuishi kwa chakula cha kawaida tu.
A human and many cannot. But just normal food, normal.
Haleluya Bwana. Bali katika kila neno.
But
Haleluya. Neno ndio chakula cha watoto wa Mwenyezi Mungu.
the word is the food of the children of God.
Haleluya Bwana. Wanaposikiliza neno, wanafurahia neno.
Whenever they listen to the word, they rejoice to the word.
Wanafurahi na neno la Mwenyezi Mungu.
They rejoice. They're happy with the word.
Haleluya Bwana. Mungu akusaidie.
May God help you so that that day, you the same way can be revealed.
Hiyo siku wewe vile vile ufunuliwe. Tujue kwamba kumbe ndugu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
And so that, oh, that Mr. Brother is a child of God.
I'm waiting on that day.
Nasubiria siku.
Every time.
Kila siku.
Hata nikienda kulala, sema Bwana, utakuja unipeleke.
Even when I go to sleep, be like, Lord, if you will come, take me.
Haleluya Bwana. Hata kama ni mkazi, Bwana unipeleke.
Even if it's at work, Lord, go with me.
Hata kama ni mgari na drive, maana Bwana atakuja siku ambayo hakuna mtu ambaye anayetarajia.
Even if it's in the car, I'm driving. Because the Lord will come in a day when no one expected.
That's right.
Transportation.
Usafiri.
Haleluya Bwana. Kuna nyimbo ambayo wanasemaga Bwana una magari maelfu. Oh, mbingu kuna gari. Jamani tunasikilizana. Unafikiri gari gani ambalo lilipeleka Yesu?
Which car do you think took Christ?
Mawingu.
The sky.
You see?
The cloud.
Ndio magari hiyo. Na sisi vile vile tutakuwa mawinguni. Biblia imesema kwamba tutakutana wapi?
And us the same way will be in the sky.
Hewani.
In the
Jamani tunasikiliza? Love God.
And love Jesus.
Penda Yesu. Sihubiri ama mahubiri eti unipende, hapana.
I'm not preaching this preaching so that you can love me. No.
Basi nitakuwa niko malaya.
Then I'll be a
Maana nitakuwa kama vile ninatongoza mke wa mtu.
because I'll be like,
Maana wewe ni mke wa nani? Wa Kristo.
because you are the wife of Christ.
You see? Wewe ni mke wa nani?
You are the wife of Christ.
Penda Yesu.
Love Jesus.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Sana. Yeye aliye wa Mungu. Uyasikia maneno ya madini, maneno ya Methodisti,
Ya Mungu. Ya Mungu.
To Methodist
maneno ya Pentekostisti.
Ya Mungu.
or words of Pentecostal.
Jamani tunasikilizana?
And
Amen, amen.
Unasikia maneno ya yule ambaye atakuja kukukamata.
words of the one that will come and take you.
Usisikie eti ni mama yangu ameniambia, ni mume wangu ameniambia.
They'll be like, well, it's my mother that, it's my husband.
Ndugu, soma tena pale. Yeye aliye wa Mungu usikia maneno ya mume wake.
Tunasoma yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Ya Mungu.
Or words of their husband. No.
Sister Fatima, if you are of God, you gotta listen to who?
Kama wewe ni wa Mungu, you have to listen to Mungu.
You see? Dada tunasikiliza.
Yes.
Dada tunasikiliza.
Yes.
Kaa na Mungu.
You stay with the Lord.
Penda Yesu.
Love Jesus. Do not get out from him.
Usimuondoke.
Do not get out from him.
Usimuondoke. Wakristo wanaashiria mtoto mpotevu.
Christian symbolizes the prodigal.
Yes, wanaweza wakaanguka,
They can slide, backslide.
lakini wanajua kwamba msamaha wangu ni katika nani?
They know that my forgiveness is in the Lord.
Katika Bwana. You see? Wanajua kwamba kwa Bwana, Bwana ni mwingi wa rehema.
They know that the Lord is
Sitaanguka tu na nibakie kwenye niko hapana.
full of mercy. I will not backslide and remain where the prodigal son knew that.
Mtoto mpotevu alijua kwamba kwa nini niko ninahangaika hivi?
Why am I suffering like
Na afadhali niwe hata mtumishi katika nyumba ya baba yangu.
That's true.
better for me to even be a
That's true.
Haleluya Bwana.
servant in my father's house.
That's right, Pastor.
Haleluya.
That's right.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Akakamata hatua.
He took a step.
Amen, amen.
Sema pana, haya maisha sio ya kwangu haya.
This is not my life.
Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, unajua kwamba haya maisha haya hayako ya kwangu.
When the Holy Spirit is inside of you, you know that this life is not my own.
Amen.
Nitarudia kwa Baba.
Amen.
I'll go and to the Father.
Haleluya Bwana.
Amen.
Ninarudia kwa Baba yangu.
I'm returning to my Father.
Nitarudia.
I will return.
That's true, Pastor.
Na aliporudi, Baba alimkataa.
And when they return, did the Father reject him?
Hapana.
Haleluya Bwana. Hakumkataa.
Ulifanyika na karamu.
He did not reject him.
Akafanya na sherehe.
He even made
That's true.
Haleluya Bwana.
a ceremony.
Yeah.
Haleluya Yesu. Ndio maana maandiko anasema kwamba
That's what the scripture says that.
anaweza akakuwa na 99.
He can be with 99.
Mmoja akipotea tu ataacha ile 99 aende tafute nani?
When one is lost, he will leave the 99 and go and look for
Mmoja.
Moja.
one.
Jamani tunasikilizana? That's the Lord we are serving. Ni Bwana wa upendo.
Yes, sir.
Ni Bwana wa nini? Wa upendo. Kaa naye. Kama wewe ni mtoto wake, kaa na Bwana.
Amen, amen.
Don't go. Kaa na Bwana. Kaa na Kristo.
Amen.
Kaa na neno. Hallelujah Bwana. And I'm challenging anyone, hallelujah, ambaye yuko pembeni na maandiko haje hapa.
Tuongee.
Yes.
Haleluya Bwana.
Amen.
Wewe ni nani utapingana na neno?
Who are you to go against the word?
Shikilia neno la Mwenyezi Mungu.
Amen, amen.
Hold on to the word of God.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Maandiko yanasema kwamba
Hey, hallelujah.
Ibilisi ni Mungu wa zamani.
The devil is an old liar.
Ni Mungu wa zamani. Haleluya Bwana.
Old liar.
Lakini Kristo ni kweli.
But Christ is
Ukweli nayo ya zamani.
truth.
Maana pale mwanzo kulikuwa nini? Kulikuwa kweli.
The beginning of truth.
Haleluya. Neno ni kweli.
The word is the truth.
Bakia na kweli ya Mwenyezi Mungu.
Stay with the truth of God.
Amen.
Neno lote ndio litakufufua.
The word is what will resurrect.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Maana neno ni roho.
Because the word is the neno la Mungu ni roho.
The word of God is the spirit. Hakuna mtu ambaye anaweza akatengeneza neno.
No one can shake It's the foundation of the Lord.
Ni msingi wa Bwana. Haleluya Bwana. Unapokaa na msingi, umejengwa kwenye msingi.
Whenever you remain patient, you built upon
Haleluya Bwana. Yeye ni mwamba.
He is the rock.
Juu ya huu mwamba nitawajenga watu wangu.
Upon this rock, I will build my people.
That's true.
Haleluya Bwana. Nitajifunua kwa watu wangu.
I will reveal myself to my
Amen, amen.
Watu wangu watanisikiliza.
people. My people
Mm-hmm.
Na watu wangu watajua sheria za kwangu.
listen to me. My people know
Amen, amen.
Haleluya Bwana.
my laws.
Haleluya Yesu. Kaa na Bwana.
Remain with the Lord.
Kaa na Bwana.
Remain with the Lord.
Ujumbe wangu ni kwamba tabia za Kristo ziwe ndani mwako.
The message is the character to be inside of you.
Ziwe ndani mwako.
To be inside of you.
Nasubiri unyakuo.
I'm waiting for resurrection.
Na nasema kwamba wewe usubiri unyakuo.
You wait for the rapture.
Haleluya Bwana. Ibe ni wabika.
Yes.
Ibe ni wabika.
Yes.
Ibe ni wabika.
Yes.
Ololongo wabika.